Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante kwa neema yako Mungu ambayo imetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na kwa neema yako Mungu imekupendeza Jumanne ya leo tena kutupa neema na nguvu ili Baba twende tukakutumikie, na ninakushukuru kwa neema hii kwa sababu ya upendo wako huu wa kipekee kabisa. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea shukrani za midomo yetu na mioyo yetu Baba, tunapoenda kukutumikia leo, na ninaomba Roho Mtakatifu uturehemu kwa kila wazo baya tulilowaza vitandani mwetu, na ninaomba tusafishe na kutuosha kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, jana nilitoa wito kwa wewe ambaye utakuwa na utayari tukaungane pamoja leo katika siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 8 ambao tumemwona Mungu akitupigania kwa namna kuu sana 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 kwenye maisha yetu. Ninataka tukawe na maombi ya shukurani mbele za Mungu, tumshukuru kwa jinsi ambavyo ametulinda na kututunza. Mtunga Zaburi ya 124 huwa anatumia maneno ambayo huwa yananitia moyo akisema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji angalitugalikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo maji yafurikayo yangalipita juu yetu. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huwa ni maneno ya Mungu ambayo yamevuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo huwa yananitia moyo sana kila wakati ninapokumbuka wema wa Mungu ambao umekuwa ukisafiri pamoja nami katika maisha yangu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi tangu tarehe 1 tulipoanza mwezi huu mpaka leo, tusingekuwa hivi. Maana kuzimu ilifungua makano yake ikitutamani, lakini Mungu alitupigania na kutuokoa. Kuzimu kulifungua makano yake ukitamani kutuangamiza, lakini Mungu alituokoa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu wetu ambaye ametutendea mambo makubwa. Kwa hiyo ninatamani leo tukawe na siku nzuri ya shukurani na toba mbele za Mungu kwa uovu, makosa na dhambi tuliyomtenda katika mwezi huu. Sisi sote ni wanadamu, tunajikwaa kwenye mambo mengi. Mtume Yakobo anatukumbusha hilo, lakini pia kama ambavyo tumekuwa tukitembea katika somo letu la kufunga na kuomba, jana tulikuwa tunaangalia mfano wetu wa mwisho ambao nilikwambia kwamba tutaenda kuangalia wa watu wa Ninawi, na nilikujulisha kwamba katika historia ya Biblia watu wa Ninawi walifanya kitu cha tofauti kuliko watu wowote wale ambao walishawahi kufanya katika mambo ya kufunga na kuomba. Ninawi walifanya kitu cha tofauti kwa sababu kwa siku 3 walivyokubali kukaa magotini kumlilia Mungu, mbingu zilibatilisha hukumu yao. Mbingu zilibatilisha hukumu ambayo ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya Ninawi. Na ukisoma historia, haya ambayo yalitokea Ninawi ni mambo ambayo pia Mungu anayafanya hata kwenye nyakati zetu hizi za leo. Namna ambavyo Mungu alishughulika na Ninawi kupitia mtumishi wake Nabii Yona inaonyesha kanuni ya muhimu ambayo Mungu amekuwa akiitumia kwenye nyakati nyingi tu. Of course, mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia Anakubaliana na kila ambacho kilifanyika katika kipindi cha Yona kwa watu wa Ninawi kwenye ile Yeremia sura ya 18 mstari ule wa 7 mpaka wa 10, anatoa nabii anasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale ambayo nilikuwa nimeazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Hii formula, mpendwa mwana wa Mungu, inadili na sisi katika nyakati hizi, inadili na sisi kwenye mataifa yetu, inadili na sisi kwenye makanisa yetu ya mtaa, inadili na sisi kwenye familia zetu, inadili na sisi kwa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana nikasema tukapate muda wa kumshukuru Mungu leo, kama utakuwa na neema ya nafasi, kwa masaa 12 tukajidhabihu. Kwa wewe ambaye utakuwa na uwezo wa kufunga, tukajidhabihu kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi huu mzima wa 8. Lakini pia kesho pia tukajidhabihu kwa maombi ya kufunga, tukimsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi. Mungu anasema wakati wowote atakapokuwa anatuonya maonyo kadha wa kadha kwenye maisha yetu, anasema kama hatutageuka na kuacha maovu yetu, nakwambia hukumu itakuwa juu yetu. Lakini tukikubali kugeuka, Mungu atagairi mabaya ambayo alikuwa amekusudia. Kuna wajinga wanafikiri Mungu hatendi mabaya dhidi ya waovu katika nyakati hizi eti tu kwa sababu tuko kwenye kipindi cha neema. Huo ni mtazamo wa uongo kabisa. Ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, bado Mungu anahukumu na kuadhibu watu ambao hawataki kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Ufalme wowote ule ambao Mungu akizungumza nao hautaki kutii, nakwambia hukumu ya Mungu itawapitia tu. Taifa lolote lile ambalo halitaki kusikiliza kutii sauti ya Mungu, ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, Mungu hukumu yake itatembea juu yao na atawaangamiza. Ninawi walikubali kutii. Walikubali kutii. Katika karne ya 8 kabla ya Kristo kuzaliwa, hili taifa la hawa watu wa Ninawi, hawa watu wa Ashuru walipokea unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yona, na pamoja na dunia, amini, watu wote walivyokubali kurespondi na Mungu akawapa rehema. Nyakati hizo hizo ufalme wa kaskazini wa Israeli na wenyewe walipokea maonyo mengi tu kutoka kwa Mungu kupitia kwa manabii karibu watano. Kwanza kupitia kwa Yona mwenyewe, lakini pia walipokea maonyo kutoka kwa Amosi, kutoka kwa Hosea, kutoka kwa Isaya, kutoka kwa nabii Mika. Lakini ufalme huu wa kaskazini wa Israeli walikataa kutubu, na unaweza ukaona au unaweza ukafikiri matokeo yake yalikuwaje. Ashuru waliweza kusamehewa na Mungu akawatumia Ashuru kama chombo cha kuleta hukumu juu ya Israeli ya kaskazini. Miaka ya 721 kabla ya Kristo kuzaliwa, mfalme wa Ashuru alienda akaiteka mji mkuu wa Israeli na kuchukua ufalme wote wa kaskazini wakawafanya kuwa mateka. Mpendwa mwana wa Mungu, hata leo Mungu bado anatenda vivyo hivyo. Tusipotii, Mungu amekuwa akizungumza na sisi kupitia wajumbe wake wengi, kupitia Roho wake Mtakatifu. Amekuwa akizungumza na sisi kwenye mataifa yetu, kwenye miji yetu, kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu, kama mtu mmoja mmoja. Anatuita kila siku turudi kutubu, kufunga na kujinyenyekeza mbele zake. Wale watakaokubali kukubali kutii wito huu, oh, rehema za Mungu Tembelea kama ambavyo rehema za Mungu zilivyowatembelea watu wa Ninawi. Lakini wale ambao watakataa kukubali wito wa toba, ninakwambia hukumu ya Mungu itakuwa juu yao kama ilivyokuwa juu ya Israeli ya kaskazini. Ninakwambia haya ni mambo ambayo Mungu anayatimiza hata sasa. Baba, ninakutukuza sana. Ninaomba ukapate kutusaidia Mungu tunapoenda kujidhabihu sasa kwa ajili ya maombi yetu ambayo tunatamani Mungu kujidhabihu, ili Mungu tukaombe rehema mbele zako na kukushukuru kwa matendo yako makuu ambayo umetutendea katika mwezi huu wa 8. Tangu tulivyoanza kutembea nawe tarehe 1 mpaka leo, Mungu wetu na Baba yetu umetutendea mambo makubwa sana. Umetutendea mambo makuu, na mimi ninaungana pamoja na mpendwa wangu huyu, ninaungana na baba huyu, ninaungana na mama huyu, nikiomba Mungu turehemu kwa uovu, makosa na dhambi ambazo Mungu tumekutenda katika mwezi huu wa 8 tangu tulivyoanza mwezi huu kukutumikia. E Bwana, wewe unajua kuingia na kutoka kwetu, unajua mawazo yetu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu kuliko mioyo yetu. Unajua jinsi ambavyo tulienenda hovyo katika maisha yetu kwa mwezi huu wa 8. Unajua jinsi ambavyo hatukuweza kukutumikia Mungu kwa bidii na kwa juhudi na kwa kupenda. Unajua jinsi ambavyo tulianguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Unajua jinsi ambavyo Mungu hatukulisimamia kusudi lako kila wakati ambapo Mungu ulikuwa ukisema nasi. Na unajua jinsi ambavyo uliwatuma watumwa wako kuja kusema nasi kwenye mataifa yetu, kwenye miji yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye makundi yetu, kwenye familia zetu. Mungu, hatukuweza kutii. Ninaomba Baba uturehemu. Hasira yako na hukumu yako isiwe juu yetu, Mungu wa mbinguni, lakini uturehemu sawa sawa na upendo wako. Baba yangu, ninaomba ukapate kutusaidia tunapoenda kujidhabihu leo, ukasikie maombi yetu, ukatujibu kutoka mbinguni kama ulivyotoa unabii ukisema, ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya. Umetuahidi Mungu utasikia kutoka mbinguni na kutusamehe uovu wetu na kutuponya na nchi zetu. Tunahitaji Mungu katuponye kwenye mataifa yetu, e Bwana, maana kuna maonyo mengi ambayo umekuwa ukituonya, lakini tumekuwa si wasikivu mbele zako. Mungu, ninaomba ukapate kuturehemu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako sasa tunapoenda kujidhabihu mbele zako, kwenda kulitumikia kusudi lako katika siku njema ya Jumanne leo. Ninaomba ukasimame na baba huyu, ninaomba ukasimame na mama huyu, ninaomba ukamsaidie neema ya kutii. Wewe unasema kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Tena Bwana unasema tukitii Mungu tutakula mema ya nchi. Naam Baba, nami ninaomba ukatupe neema ya unyenyekevu tukaweze kutii. Ondoa moyo mgumu ndani yetu, weka moyo wa nyama Baba, moyo wa maonyo, moyo wa kupokea Mungu amri zako, moyo wa kupokea Mungu wito wako. Naomba Baba ukapate kutusaidia, wasaidie vijana hawa wa kike na wa kiume Mungu, tukajidhabihu pamoja kutafuta uso wako e Bwana. Na mimi ninakushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye huwa unasamehe makosa, maovu na dhambi. Wewe ni Mungu ambaye unasamehe. Baba, ninakushukuru sana. Tunapoenda kujidhabihu leo, ninaomba neema yako Mungu ikapate kutusaidia. Unasema ni nani ajuaye ya kwamba hutarudi Mungu na kugeuka na kutuachia Mungu baraka nyuma yetu? Baba, uko tayari kutuachia baraka ili Mungu tukatembee kwenye baraka katika mwezi wa 9. Uko tayari Mungu kutusamehe ili Mungu tukapokee baraka katika mwezi wa 9 kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye mataifa yetu. Uko tayari Mungu kwenda kutuachia baraka. Nami ninaomba Mungu wetu na Baba yetu ukatusaidie sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaitikia wito ambao Bwana unatuambia tukurudie wewe kwa mioyo yetu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, turarue mioyo yetu wala si mavazi yetu. Tunaenda kukurudia wewe Bwana Mungu wetu, kwa maana wewe ni mwenye neema, tena umejaa Huruma wala si mwepesi wa hasira. O Mungu, ninaomba ukapate kutusaidia. Wewe ni mwingi wa rehema, tena huwa una gairi mabaya, gairi mabaya juu yetu tena katika siku ya leo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana Mungu, hebu angalia namna ambavyo unaweza ukawa na utayari wa kujidhabihu pamoja nasi katika maombi haya kwa masaa 12 ya leo, tukiomba rehema na toba na kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo Mungu ametutendea katika mwezi huu wa 8. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru, 0758443873. Hiyo ndo namba yangu, unaweza ukanishirikisha lolote, tutaenda kuomba nawe. Yesu anasema wawili wetu tutakapopatana hapa duniani kwa jambo lolote, anasema tukimwomba Baba atatujibu. Kwa hiyo niko tayari kuambatana na wewe kwa neema ya Mungu katika maombi haya leo. Mungu aliye hai akubariki sana.